Bwana asifiwe. Mavazi ya kiroho ni kitu au ni mambo ambayo mtu wa Mungu anakuwa nayo ili kulinda roho yake isichafuliwe. Au unaweza kusema ni sifa ya kiroho ambayo mtu amejaliwa na Mungu kuwa nayo ili kulinda au kuhifadhi hali yake ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Ni sifa au ni mambo ambayo mtu anakuwa nayo, na hayo mambo na hivyo vitu amepewa na Mungu, anavilinda ili visichafuliwe. Bwana asifiwe sana. Mtu anajua mimi ni kiongozi mahali fulani, kuna maeneo nikionekana nitaleta picha mbaya. Anajilinda hayo maeneo asiende ili kuilinda roho yake. Bwana asifiwe sana. Utashangaa kama mimi utanikuta kwenye klabu fulani usiku, watu wanacheza disco, watu wamevua mashati wanayapepea hivi, halafu unanikuta huko mimi eti nakunywa soda. Itakuwa ni kichekesho sana kama nimeshinda kupata soda mtaani kote, Tegeta yote, Ubungo yote, Mwenge yote, nimeshinda kupata soda, nikaenda night club nikakaa. Roho yangu inakuwa ina kasoro. Bwana asifiwe sana. Na Bwana alisema ya kwamba linda sana roho yako kuliko vyote ulindavyo. Bwana asifiwe sana. Na kama kuna kuvikwa mavazi, pia kuna kutolewa mavazi. Bwana asifiwe sana. Unapovishwa mavazi na Mungu, Mungu anakuangalia jinsi unavyoenenda, anakuvalisha vazi la utukufu, si kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Hasa unavyoenenda, Mungu anakuangalia. Akiona huendi kwenye njia sahihi, unavuliwa mavazi ya kiroho, unabaki na uzoefu. Bwana asifiwe. Tumewasikia wahubiri wakubwa sana miaka ya nyuma wakivuma sana, Mungu akiwatumia sana, lakini walishindwa kutunza mavazi yao ya kiroho, Bwana akayaondoa. Wamekaa na historia, wamekaa na shuhuda. Mimi niliwahi kuhubiri mkutano mmoja Kenya, mkubwa sana, watu wakaokoka, viwete wakatembea, vipofu wakaona. Leo unafanya nini? Vazi limeondolewa. Ukiwa mnyenyekevu kwa yale ambayo Mungu amekuvalisha, linapanda kiwango hadi kiwango. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Au unaweza kusema maana ya kuvikwa vazi ni kuvalishwa au kuingiziwa mambo ya kiroho au ya Mungu mwenyewe, ambayo hayo mambo ya kiroho Mungu anayagharimia mwenyewe. Kwa mfano, nikisema harusi ya binti huyu na kijana huyu nitaigharimia mimi, maana yake mimi ndio nitawavika mavazi wale watu kwa gharama zangu mwenyewe. Jaribu kwenda kidogo kidogo ili tuende pamoja. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anapomvika mtu vazi, anatumia gharama zake mwenyewe. Ndio maana akamtoa Yesu Kristo, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu kwa gharama za Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu tunavikwa na Mungu mavazi ya utukufu kwa gharama za Mungu mwenyewe. Na kama hayo mavazi hatutayaheshimu, hatutakuwa tunayafua, yatakuwa machafu, Mungu yuko tayari Kutuvua tena. Mungu atusaidie sana.